ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-karim ar-razzaq amarna bimakarim al-akhlaq. Ahmaduhu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa uthni alayhi bima huwa ahluhu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ja'ala fil jannati ghurafan liman hassana khuluqahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu aqrabu an-nasi majlisan minhu fil jannati ahsanuhum akhlaqa. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, ibadallah, waja wa Allah, ukumbusho wetu wa leo bado tukiwa katika maadili, na tunafahamu fika ya kwamba alislamu sha'airu wa akhlaqu, fasha'airu tatajalla fi salati wasawmi wazakati walhaji wa ghairiha mimma amara Allah ta'ala bihi. Ibada waja wa Allah ni kwamba Uislamu ni sha'air na akhlaq na maadili. Sha'air hizi sha'airu zinadhihiri katika swala na funga na zaka na hija na mengineyo, katika mambo ambayo yameamriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. La tastaqimu ash-sha'airu biduni husni al-khuluq, hizi sha'air hizi ibada haziwezi kusimama wima pasi na maadili ambayo ni mazuri. Na ndiyo tunaona fajamiu sha'airi tuthmiru al-akhlaq al-fadila. Hizi ibada zote zinatoa matunda, matunda yake ni maadili ambayo ni mazuri. Angalia salatu fa salatu, swala tanha anil fahsai wal munkar, swala inakataza machafu na maovu. Na Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia yani, utluma uhiya ilayka min alkitabi waqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wasomee ewe Muhammad wao yale ulioteremshiwa, utluma uhiya ilayka min alkitabi, ulioteremshiwa katika kitabu, waqimi salata, nasimamisha sala, hakika ya sala inakataza machafu na maovu. Ndivyo vile vile azaka tutahiru linsana wa tuzakihi, zaka inamtahirisha, inamsafisha mwanadamu na inamtakasa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, chukua kutoka kwao, kutoka katika mali yao sadaka, zaka iwasafishe na iwatakase. Wasiyamu, nafunga vile vile, yuhadhibu nafsa, inaadabisha nafsi. Qala sallallahu alayhi wasallam, man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, kwa yule yeyote ambaye hataacha uongo wala vitendo vichafu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya yeye aache chakula na kinywaji chake wakati anapofunga. Hadithi ya Imam al-Bukhari. Na hija vile vile yartaqi bi akhlaqi al-insan, inanyanyua maadili ya mwanadamu. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema alhajju ashhurun ma'lumatun, hija ni katika miezi maalum. Faman faradha fihinna alhajja, kwa yule ambaye kwake hija imekuwa ni faradhi, basi fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj, asiwe ni mwenye kutoa maneno machafu wala kufanya vitendo vichafu wala kujadiliana majadiliano ambayo hayana natija katika haji. Kwa hivyo ukiangalia ibada zote hizi, natija ya ibada ni maadili ambayo ni mazuri. Kwa hivyo tunaweza kuona ibada zetu ziko sawa au haziko sawa kwa Kuangalia maadili yetu baada ya kufanya zile ibada biidhnillahi taala. Baka katika ukumbusho mwingine kutoka kwetu ni kusema subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.